Sheikh anaendelea kusema, tutaanza hapa alafu baadaye maneno ya Ibn Taymiyyah na wanawazuoni tutakaoona tunaweza tukayanukuu baadaye insha Allah. Wa alaykum ayuha al-ikhwa, na ni juu yenu enyi ndugu, bidhalika, kwa maana mlazimiane, alaikum, lazimianeni, shikamaneni na hayo tuliyoyataja. Wa alaikum ayuha al-ikhwa bidhalika, yapi hayo? Ya kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za nani? Bwana Mtume sallam, kushikamana na muongozo wa Allah, muongozo wa Bwana Mtume na muongozo wa makhalifa, kushikamana na njia waliokuwa nao masahaba, lakini kadhalika kuachana na furqa na aina zote ambazo itakuwa ni sababu za kupelekea furqa na ikhtilaf, aina zote za asbabu alfurqa wa ikhtilaf, watu watakiwa waachane nazo na wazimalize. Ndio Sheikh akasema wa alaikum ayuha alikhwa bidhalika, na ni juu yenu, kwa maana lazimianeni, shikamaneni na hayo. Fa inna nara kathiran min ash-shabab, sisi tutawaona wengi katika vijana, la yatawarraun min alkadhib, hawana uoga na uongo, hawaogopi kusema uongo. Tuwe makini sana hapa, hizi nasaha ni zetu kwa ujumla. Uongo tumeuona ni jambo la kawaida, mtu anaweza kusema uongo tu, ana hakika. Na bwana mmoja bwana, una siku sasa bwana, jana amemwona Abu Khawla kwenye banda la mpira bwana, mechi ya Yanga na Simba. Bwana mmoja ni ustadhi, ambaye kweli wewe wamjua, lakini yule bwana ndiye huyo huyo. Siku hiyo asema hivyo, mimi na muhadhara Ilala Dar es Salaam. Kwa sijui nilihudhuria vipi, lakini kaambia huyo kamuona shaitani. Shaitani aweza kutamathal. Ibn Taymiyyah alikuwa Allahu musta'an, labda siseme sana, lakini mtu anaweza kujifananisha. Shaitani anaweza kujifananisha akaja na sura ya mtu kabisa. Yani kuna mtu alikwenda kwa mtawala wakati wa Ibn Taymiyyah akazungumza, yeye ni Ibn Taymiyyah. Wakati wa Ibn Taymiyyah yuko wapi? Yuko jela. Sasa Ibn Taymiyyah zilipomjia habari baadaye kuna mtu na kadha, Ibn Taymiyyah akasema huyo itakuwa ni jini, yani shetani. Akaulizwa na wanafunzi, kwa nini asiwe malaika? Sikana pia malaika. Akama malaika asemi uongo, bali posema Ibn Taymiyyah bali akasema uongo. Ibn Taymiyyah wakati yuko jela kafa jela. Lakini mtu akang'ang'ana, mtu anaweza kusema, kwa sababu uongo ni kuzungumza kitu khilafu alwaqi. Sasa inawezekana ima shetani au kaona shabaha na mfanano labda wa mtu, lakini tayari sasa hakuishia pale. Sababu mtu angeishia pale akaona itakuwa shekhe kateleza na mapenzi, ngoja ni mstiri, sababu kajificha ficha kaingia kwenye banda, ngoja ni mstiri. Kwa katafuta watu masalafu tena maustazi, nimemuona bwana. Allahu almusta'an. Uislamu una mafunzo mazuri kabisa, kutahaka katika jambo, halafu kuona kuna mambo waweza kidogo ukapata uzito. Haya, vijana wengi Sheikh anasema la yatawarraun min alkadhib, hawaoni hofu, hawana hofu. Alwara ni woga, hofu, hawaogopi kusema uongo. Wala min tamziqi a'radi du'ati salafiyin, pia hawaoni, hawana woga, hawana hofu ya kuzichana na kuzivunja vunja na kuziharibu heshima za walinganizi masalafi. Ahli alhaqi, watu wa haki, la du'ati tahazzubi wal batil. Sheikh anasema si walinganizi wanaolingania katika uhizbia, tahazzubu, uchama, dai lakini alingania katika uhizbia ima wa kisiasa. Yeye ni ustadhi, ni dai, lakini ana chama cha kisiasa, chama chake, huyu hizbi. Hawa ni watu la karama, hawana karama. Au mtu dai lakini alingania kwenye chama cha ukabila, uhizbia wa ukabila, uhizbia wa utaifa, uhizbia wa urangi, huyu la karama. Sawa sawa.
Na kama tulivyogusia jana, wako watu wamesimama wanafanya dawa, wanasomesha watu Uislamu, lakini wamejawa na uhizbia wa maeneo, mpaka mtu anafia kusema maneno mabaya, bora mlevi wa Pemba kuliko shehe wa bara. Bwana we, bara hakuna shehe bwana we. Unaweza yani kweli kwa haki ukitaka yazungumze maneno baina ya bara na huku Pemba unakokusema, tuwatazame mashehe wa hao bara na mashehe wa Pemba, tuwaeke katika mizani za kielimu. Kweli unaweza kusimama na hoja? Tukwambie tukusanyie mashehe wa Pemba wote au tutajie na mashehe wa bara tuwataje? Ulikusudia mashehe hao wa bara ni mashehe wa kisalafi au ni mashehe wote? Hebu ainisha. Na huko Pemba ulikusudia mashehe gani huko ambao hao bwana ndio mashehe? Sababu kama mlevi amshinda shehe wa bara, ina maana huko Pemba wa mashehe itakuwa sio mchezo, kama mlevi tu. Lakini taasubi na hawa, taasubi na hawa, huna hoja yoyote kwa utasimamishwa. Elimu ya mtu yapimwa kwa nini? Mizani gani? Vipi alingane shekhe na mlevi? Sio shekhe awe mtu si shekhe lakini halewi na anaelewa, vipi watalingana? Umekaa wewe unasomesha watu dini bwana, alafu unazungumza maneno ya kijinga ya ajabu kama haya, maneno ambayo yauma alqiyama ukisimamishwa mbele ya Allah ukaulizwa, kwa nini uliweza kusema bora mlevi wa Pemba kuliko shekhe wa bara? Kwa hoja ipi? Sababu ingekuwa labda mkusudia shekhe fulani na yale matendo yake, mfano labda ukawa una mizani kwa yale, bora mlevi wa huko. Tumesema hakuna shehe bara, na hii ni nakira fi siyaqi an-nafi, au kama hiyo hiyo tutaita la ile ya nini taamalu la gani inakanusha nini jinsi la salata liman lam yaqra. Au kuna shehe hapo kamwacha bara kamvua paka wale anoamiliana nao anokubaliana nao katika mrengo wa bara pia sio mashehe wa lugha hii, sababu angevua mbele tungeelewa. Au una ulomkusudia mtaje basi, mbona muoga hivyo? Toboza, sio woga. Hii si dini, sio zungumza haki. Haya unasema si yanaandikwa, si utaulizwa yaumul qiyama? Toboza basi. Taasubi isikuchukulie hivi ukafikia mtu kuzichafua heshima za watu, watu wa haki, bila ya hoja, kwa sababu ya taasubi. Ndio shekhe haya anayakataa, na ndio ambao tuko nayo. Tuweza kumchafua tu akamsema yule mtu fulani yule fulani. Vipi una haki yaumul qiyama ukisimamishwa utaweza kujitetea mbele ya Mola wako? Hii midomo tutazame sana, vijana wamekuwa wa ovyo sana. Asema tu mtu asema tu, akiulizwa hapa mimi nilikusudia, sikusudia hivi, lakini wajua kumbe ataraja. Maana kuna watu wengi wa kutaraja, na katika aibu ni mtu akawa anataraja sana, ni aibu. Sababu ukiwapenda sana au wataraja sana, dalili ni mtu soma makini. Si kwa maana watu wakosea, lakini wewe ukawa ni mtu wa kutaraja sana, maana wewe ni mtu soma makini, wajiendea endea tu. Kwa hiyo watu wasichafue heshima za watu bila ya hoja, kwa sababu ya taasubi na hawa. Sheikh anasema si walinganizi wa tahazzub, walinganizi ambao ni wabatili, yumazziquna a'radahum. Sheikh anasema watu wanazivunja heshima za watu, washawihunahum, na kuwachafua bil akadhibi, kwa uongo, wal iftaraati, na uzushi. Haya mambo tuko nayo, watu wachafuana tu kwa uongo na uzushi. Kijana mkuta asema tu, ukimuuliza bwana, mbona bwana wewe nimesikia umesema mimi kadha. Mimi sio hivyo ustadhi, sikukusudia hivyo, nilikusudia hivi, lakini kumbe nilikuwa sijaelewa. Mbona kabla hujaelewa si ulikuwa uulize? Mbona nyewe watu wa ovyo? Mbona tuna watu wa ovyo sana, mmevaa kanzu na kofia alafu wengi ovyo. Na tuona wenzetu mbona ni watu wa ovyo? Kwa nini usiulize kwanza kabla ya kusema? Kashachafua, utaweza kurudi kwenye maeneo uliyosema yote yale? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan Au liyasmutu. Huna khairi, nyamaza. Khairi nini maana ya khairi? Angalia maneno ya Bwana Mtume haya. Khairi ni nini? Kama huna khairi watakufanyaje? Nyamaza. Sawa sawa. Fa alaykum bisidqi fa inna as-sidqa yahdi ila albirr. Lazimianeni ukweli. Nasaha za Sheikh Rabi'i, nasaha qayyima. Ukweli ndio ambao umekosekana kwa vijana wengi. Ndio maana hapa anaambia ayuha shabab, ameanza na kuita vijana, alaikum bisidqi, kuweni, lazimianeni na ukweli. Ukweli ni kitu muhimu sana. Ukweli ni kutenda au kuzungumza kile ambacho kinaendana na waqi. Kama ni katika dini, waqi ni alkitabu was sunna. Kama ni mambo ya kijamii, kweli jambo hili ni kweli, nimemuona, nimemsikia, lazimiana na ukweli. Fa inna as-sidqa, hakika ukweli, yahdi ila albirr, unamuongoza na kumpeleka mtu katika wema na uchamungu. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na wema na takwa inampeleka mtu katika pepo. Ukweli ni kitu muhimu sana. Tukikosa ukweli ndani yetu, mafsada yake ni makubwa. Tusijidhihirisha mbele ya watu ni watu wema wasafi, tunazungumza, tuna ulimi, tuna fasaha nzuri, lakini tukawa sio kweli. Kwenye mambo yakitokea mambo unajiuliza, huyu ndio shekhe ninomjua huyu? Sasa mtu anakosa ukweli. Ni dhahiri mtu anaweza kuact ukimuona, lakini ukitaamal naye, ukiamiliana naye katika mambo, wajua huyu hana ukweli. Ndio maana kuna watu wanaweza kukaa karibu na mtu kwa sababu, au wanaweza kumpenda mtu kwa sababu hawajamjua. Wakisuhubiana naye akiamia katika miamala, anakuja anagundua hana ukweli, ni dhahiri tu. Na ndio maana baadhi ya imma ilikuwa kumtolea mtu tazkia, uwe umewahi kuishi naye, uliwahi kusafiri naye, uliwahi kuamiliana naye biashara labda. Je, ni jirani yako wamuona akaingia na kutoka? Kama huna sifa hizi za kusuhubiana na mtu kwenye biashara, kwenye labda msafara fulani mlisafiri, nilisoma naye, ni jirani yangu namuona akaingia na kutoka, usimzaki mtu kama humjui mtu. Yote haya moja alisimamishwa na Umar, akataa kumzaki mtu. Uliwahi safiri naye? La. Wakaa naye jirani wamuona akaingia na kutoka? La. Uliwahi kufanya naye biashara? Maana kuna watu fanya nao biashara. Sasa kamuona mashaallah Sheikh mimi au ustadhi bwana mtu fulani bwana, alhamdulillah. Siku bwana 100,000 hiyo naomba hapo darajani wende, mwisho simu haipatikani. Au bwana nilikwenda bwana nimekuta kile kitu cha 70,000, kuta mtu mwingine hichi kitu mbona shilingi 50,000 tu ustadhi. Ndio mwisho wangu bwana, mtu simwamini mtu baba. Ukiingia kuna mtu akwambia nyinyi simwamini vijana wenu. Haya sasa unalo hilo ukweli. Kwa kabla hujafanya naye biashara sasa kuona mashaallah fanya naye biashara tu, umesoma uaminifu. Ukimtafuta mtu unamjua tu vizuri, anaishi naye karibu, kasoma naye, alaikum bisidqi fa inna as-sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajul yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqa. Na mtu ataendelea kusema ukweli na kujihimiza, wayataharra, kufuatilia kusema ukweli. Yataharra maana yake atafuta ukweli katika kila jambo, ataka aseme ukweli. Kama hajui ukweli ananyamaza mpaka ataandikwa mbele ya Allah ni siddiq. Atahari ni kukifuatilia kitu ukakifanya kwa sifa yake nzuri au sahihi. Taharri, atahari. Wala yazalu rajul, na ataendelea mtu yakdhibu, anasema uongo, yataharra alkadhib, na akawa ni mtu kufuatilia na kutaka uongo, kila jambo atakaseme uongo, hata yuktaba inda Allah kadhaba. Fihi unasun, shaka anasema kuna watu yataharrauna alkadhib, yani ule uongo wanautafuta na kutaka ataka aseme uongo, sema kabisa uongo, bwana yule mtu kadha, yule mtu kadha, yule mtu kadha, yule mtu hivi na hivi, yule mtu hivi. Akija akiulizwa, Uongo wote alozungumza. Fala na'manu an yakunu qad kutibu 'inda Allahi kadhabin. Sheikh anasema sisi tuna salama, la na'manu, hatuna amani ya kuwa mtu huyu huenda ameandikwa mbele ya Allah ni katika waongo. Yani manake tuna wasiwasi sisi. La na'manu, tuna wasiwasi. Fala na'manu, hatuna ule uhakika, yani hatuna uhakika. La na'manu manake tuna wasiwasi sisi, kwa lugha yetu tunasema tuna wasiwasi sisi hao wameandikwa mbele ya Allah ni waongo. Ndio la na'manu. Sababu al-amni ni kutulizana, yani hatuna utulivu, tuna wasiwasi sisi hao watu hao huenda wameandikwa mbele ya Allah ni nini? Kadhabini, ni watu wao, wale watu ambao kazi yao kuzungumza zungumza uongo. Waliyadhu billah. Na Sheikh anaomba dua Allah tuhifadhi tusiwe ni katika hao ambao wameandikwa mbele ya Allah ni waongo. Wa madha yantadhiru haula, na watu hao wanasubiri nini? Warasulu alkarim, na mtume mbora sallallahu alaihi wasallam, yuhadhiru, anatahadharisha, ya ikhwata, enyi ndugu zangu, yuhadhiru min at-ta'assub. Wanasubiri nini mpaka leo? Bwana mtume anatahadharisha ta'assub lilqabail, ta'assub kwa sababu ya makabila, wal ashair, na kwa sababu ya nini? Ashira, familia, koo. Mtume anatahadharisha, wanasubiri nini watu hao? Faqala rajulun au qala rajulun, kuna mtu alisema ya lil ansar, qala akhar ya lil muhajirin. Waliitana watu, mtu akawa anawaita ansar, mwingine anaita muhajirin. Wal ansaru, Sheikh anasema na ansaru lafdhun sharifun, neno ansari ni tamko tukufu, tamko zuri. Warada fi kitabillah wa fi sunnati rasulillah, tamko hili limekuja kwenye kitabu cha Allah na limekuja pia katika sunna ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal muhajiruna kadhalika, na neno hili muhajiruna pia ni hivyo hivyo, tamko zuri limekuja kwenye kitabu cha Allah na sunna pia za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini lamma stughillat, lakini pale lilipotumika tamko hili hataini, lamma stughillat hataini allafdhataini, yalipotumika matamko haya mawili, da'wati ila alhawa, yalipotumika katika kuwaita watu na kuwalingania watu katika utashi na hawa, walbatil na batil na taassubi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma balu da'wa aljahiliya, ay limadha hadha alhal. Albalu kwa maana ya hal, lile jambo ambalo mtu anaweza kumshughulisha, jambo lina umuhimu fulani. Ma balu da'wa aljahiliya, kwa nini hali iko hivi ya ulinganizi na wito wa kijahilia? Mna nini? Tizama neno al-ansar na neno al-muhajirun ni maneno ya sawa au sio ya sawa? Sawa. Lakini yalipotumika katika sura ya taassubi na hawa, Bwana Mtume sallam akasema huo ni mlingano na ni wito wa kinini? Wa kijahilia. Sawa sawa. Mimi ni Mtanzania. Neno Mtanzania si neno baya, kwa sababu linanionyesha kwamba mimi ni Mtanzania. Wewe ni Mzanzibar, Azanzibari. Ni nisba, ni neno zuri kwa sababu ni nisba, hakuna ubaya ndani wake. Lakini tukiyatumia maneno haya Mtanganyika na Mzanzibari katika sura ya taassubi na hawa ni kosa. Lakini mimi nikisema mimi natoka Tanganyika, mimi ni Mtanganyika, ni mainland, kutoka mainland au sio? Mimi nasema hivyo. Na wewe kutoka wapi? Island au sio? Sasa bwana, tatizo gani kama mtu unajiarifisha au una kadha? Hakuna tatizo. Lakini yakitumika matamko haya katika taassubi na hawa, ili jambo halifai. Halifai. Mimi kabila langu ni fulani, yule kabila lake fulani. Hakuna ubaya ukiita bana hii bana, sisi kimfano kule tuna fundi wetu wa pikipiki ni Mzigua asili yake, lakini amejulikana kabisa Mzigua. Bwana vipi pikipiki anapeleka kwa Mzigua, fundi Mzigua, imekuwa ni maarufu na hakuna ndani yake taan.
Au kimfano kuna duka maarufu kwa Msambaa. Pana wapi? Sasa hizi Msambaa kashafungua wapi kwa Msambaa? Si kwa sababu ya taan. Angalia, ni sura imekuwa hivyo, amearifika, amejulikana kwa hilo. Hakuna ndani yake taan wala kwamba abezo kwa kabila lake. Lakini hilo hilo tamko, hilo hilo kuna wakati likitamkwa hapa limetamkwa kwa sababu ya hawa na taasub na batil. Ni makosa. Tumeelewana? Kwa hiyo Sheikh anasema kwa kuitumia hadithi hii maana yake watu wawache mito ya kijahilia. Qalu, wakasema bwana Mtume baada ya kuwabeza, mna nini nyinyi? Kwa nini hali imefikia hivi mito ya kijahilia? Qalu, wakasema ya Rasulullah, kasaa rajulun min almuhajirin rajulan min alansari, amempiga kwa nyuma. Kasaa sema katika lugha ya Kiarabu ni kumpiga mtu kwa nyuma, kama vile kumpiga mtu kwenye makalio, ukampiga kibao, ukampiga teke, au ukampiga upanga au bapa la panga. Wakatoa hoja kwamba kuna mtu kampiga mwenzie kwa nyuma au nyuma yake. Mtu katika nani? Katika muhajirina kampiga ansari. Sasa hiyo ndio sababu watu waanze kuitana sasa kwamba sasa muhajiruna jiandaeni na ansari, na hao naye ansari akamwita muhajiri. Kila mmoja aita kabila lake au wale watu ambao walihama, hao walihama na wale ambao waliwapokea wenzao. Kwa hiyo sifa ambayo imewatofautisha haya makundi mawili wakaitana kwa sifa hiyo. Hilo bwana Mtume akalikataza, faqala, akasema da'uha fa innaha muntinatun, acheni, acheni, da'uha, acheni asabia. Hiyo haya yarudi kwenye asabia, da'uha, acheni, au yarudi katika jahilia. Acheni mambo ya kijahilia, acheni mambo ya asabia. Fa innaha muntina, ni kitu kinachotoa harufu, kinachonuka, ni uvundo. Maneno ya nani haya? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maneno haya hayafai, matamko haya hayafai, matamko ya kijahilia. Na haya tuliyakemea na yalikemewa muda mrefu kulipokuwa kuna kampeni hapa, maneno tuliyasikia akiambiwa mtawala au rais, watakusaidia nini hawa wabara, kazi yao kuuza karanga, tuna sumu ya panya. Wamkuta pale darajani sumu ya panya na uza karanga. Shehe asema hivyo, Lakini tizama Wapemba walivyojaa Kariakoo na maduka ya vitambaa. Huku kwa kazi yao wamekuja huku uza sumu ya panya na karanga. Sasa wewe shehe ukizungumza maneno kama haya, huyo anauza sumu karanga na sumu ya panya akiwa ni Muislamu, wewe ulizingatia huo Uislamu au ulitazama tu kwa sababu kutoka mainland anakuja kuuza karanga? Alafu kuuza karanga kwa nidhamu. Lakini taasubi na hawa, taasubi na hawa lazima kuwafikisha watu popote. Naam, kwenye baadhi, kwenye nuskha ambayo mmetolewa, maana yake kuna tamko jingine la hadithi nalosema ad'wa aljahiliya, ad'wa aljahiliya, hamza istifham. Je, milingano ya kijahilia na mito ya kijahilia, wa ana baina adhhurikum, na mimi niko kati yenu, manake mimi nipo, alafu nyinyi mwaitana na mito ya kijahilia. Da'uha fa innaha muntina. Naam. Fahadha an-natnu al-an. Sheikh anasema sasa huu uvundo na mnuka uvundo. Unajua lugha hizo mnuka uvundo eh?
Nukta bado
Ha?
ile nukta ambayo nimeiangalia
Huko bado kwa maneno yanaendelea. Nasemaje?
Da'wa fa innaha muntina. Kuna maneno mengine ha? Fahadha an-natnu al-an, ndio huu uvundo huu, yani huu uvundo wa kiasabia na mambo ya kijahilia, alana yafuhu baina at-ta'assubati al-mawjuda. Faha yafuhu ni kama vile mafuta perfume ikipulizwa ili harufu ikawa inazagaa. Sheikh anasema huu uvundo wa zagaa. Kama mtu kimfano akaja hapo nje akatupa jipaka limeoza, mtaona harufu inaanza kuja, ndo yafuhu. Sheikh anasema hii harufu mbaya hii ya asabia ya zagaa, yafuhu baina taasubati almawjuda, kati ya hizi taasubi zinazopatikana fi saha, katika saha, yani katika anga na katika wakati tunaoishi, fi saha, katika jamii yetu, katika mazingira tuliyokuwa nayo, fi saha. Sheikh anasema badal an yataassaba ash-shabab bihadha almanhaj, badala ya kutaasab na kushikamana vijana, badala an ya'tasim ash-shabab bihadha almanhaj alhaq, baada ya kushikamana vijana na manhaji haki alwadih, tatajadhabuhum alahwa, zinawavuta wao alhawa, watatajadhabuhum alfiraq, makundi firaq, makundi mbalimbali ya wavuta wao. Huyu anakwenda katika Hizbu Tahariri, huyu anakwenda katika Ikhwanu almuslimun, watu wa tamsia hao, huyu anakwenda kwenye Jamaatu Tablighi, huyu sufi, na hao sufi wenyewe ni firaqan. Anaangalia wale masufi wenyewe wako makundi, kuna Shadhilia, kuna Qadiria, kuna Dandarawia, Nakshabandia, kuna Alawia, kuna Aidarusia, kuna Badawia, kuna Jishtia, kuna Khatmia. Wana makundi mengi kabisa, yafika 500 tarika. Kila mji huko India ndio usiseme tarika hii tarika hii. Ukienda Sudan kuna tarika kadha, ukienda Morocco kuna tarika kadha, ukienda Somali kuna tarika kadha. Makundi, kila mmoja avutwa au vijana wanavutwa katika makundi hayo. Waliyadhu billah.